Sana kamati ya utendaji ikiongozwa na Mama Magdalena Sakaya kwa kufanikisha maandalizi ya mkutano huu. Wajumbe tuko hapa tunasali katika hali iliyokuwa ngumu, kufanikisha mkutano huu haikuwa kazi ndogo. Kamati ya utendaji imefanya kazi kubwa, pamoja na mapungufu yoyote tunaweza kuyaona, lakini kulifanikisha jambo hili, na hasa ukizingatia mizengo na vizingiti vilivyowekwa, zimefunguliwa kesi takribani 39 zenye lengo ya kukisambaratisha chama. Hatukufungua kesi hata moja wakati wa wawakilishi wetu ambao wamepata vyeti vya ushindi, wawakilishi 27, madiwani zaidi ya 70 waliopata vyeti vya ushindi, ambao kama tungefungua kesi leo hii katika baraza la wawakilishi tungekuwa na wawakilishi sio chini ya 27, tungekuwa ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa, alau tungekuwa na makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Leo hii hatuna uwakilishi wowote kwa sababu katibu mkuu wetu alikataa kufungua kesi za wawakilishi walioshinda, waliokuwa na vyeti, ambao kwa kweli kesi hizo zingefunguliwa tungekuwa na wawakilishi 27. Aliwazuia hata wawakilishi hawa wasiingie ndani ya uchaguzi wa marudio, pamoja na kwamba wawakilishi wengi walitaka waingie kwa kujua kwamba wangeshinda. Maalim Seif akalizuia hilo. Matokeo yake hatuna mwakilishi hata mmoja. Lakini katika kesi za kutaka kukisambaratisha chama amefungua kesi zaidi ya karibuni kesi 40, zaidi ya kesi za uhakika 39. Kwa hiyo leo hii mkutano mkuu huu ulitaka pia na wenyewe uzuiliwe, lakini tunamshukuru kwa kiburi chake, badala ya kufungua kesi dhidi ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, akafungua kesi dhidi ya Ibrahim Lipumba, akafungua kesi dhidi ya Magdalena Sakaya. Ibrahim Lipumba hajatajwa ndani ya katiba ya CUF kwamba anaweza akaitisha mkutano mkuu wa chama cha CUF. Mwenye kuweza kuitisha mkutano mkuu ni Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Kama angelishitaki Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, huenda tulikuwa na matatizo ya kuitisha mkutano mkuu. Mimi sijauitisha mkutano mkuu huu, wala msajili hana barua ya Ibrahim Lipumba anaitisha mkutano mkuu wa chama cha CUF. Kwa hiyo kwa kiburi chake kaenda mchomo pia, pamoja na kubebwa na mahakama, akaenda mchomo katika hilo, kamshtaki mtu asiyehusika. Mkutano mkuu huu unafanyika wakati chama chetu kimepita katika mgogoro mkubwa ambao kwa kweli umesababishwa na ubinafsi na hiana za katibu mkuu wetu Seif Sharif Hamad, ambaye kwa muda mrefu tulimdekeza, na baada ya kumdekeza yeye akajiona.
Amewapotosha watu wengi, hata wabunge wetu wa viti maalum tunawaita waje afisi kuu tuzungumze, wamekataa. Wanakwenda kwenye mkutano wa Chadema. Saidi Kubenea anajigamba, anaanzisha operesheni ya kung'oa Lipumba Buguruni, na wao wapo wanapiga makofi. Mkutano wa Chadema tunawaita waje kujieleza, katibu mkuu kawaambia msiende, na wao hawakuja. Tukatumia taratibu za kikatiba, tukawaambia nyie mmeteuliwa kuwa wabunge wa viti maalum. Palikuwa na orodha ndefu ya wabunge wa viti maalum, nyie ndio mkapata bahati mkateuliwa. Ile orodha bado ipo. Kwa kuwa hamna heshima, hamna adabu, tunawang'oa. Wakang'olewa kwa sababu Seif Sharif aliwaambia msiende, na wao wakaona sultani kasema tusiende na sisi hatuendi. Matokeo yake tuliwang'oa, tukachukua ile ile orodha, wakapatikana wabunge wengine wa viti maalum. Hatutaki Lipumba, tumempenda sana, tumemdekeza sana. Leo hatumo ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa, hatuna wawakilishi kwa sababu ya kumdekeza Maalim Seif. Tuweke maslahi ya nchi. Ana ubinafsi mkubwa na mambo mengine hatuwezi kuyazungumza hadharani. Ana ubinafsi mkubwa. Kwa hiyo ndugu zangu wajumbe wa mkutano mkuu, pamoja na kuwa tumekuja hapa ili niyaeleze haya, lakini sasa inatubidi tutazame mbele, tutazame mbele chama cha CUF sera zake tunapoelekea uchaguzi wa mwaka 2020, inapaswa tujipange. Kwa upande wa Zanzibar, lazima tulinde katiba inayosema kwamba patakuwepo serikali ya umoja wa kitaifa, na lazima Wazanzibari tujipange kwa kuzingatia hali halisi, tujipange, tuingie ndani ya uchaguzi mkuu wa 2020, tushiriki kwa lengo la kushinda uchaguzi huo. Wazanzibari wanahitaji haki sawa kwa wananchi wote, wanahitaji haki sawa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sera za CUF ni kusimamia haki sawa za Wazanzibari ndani ya Jamhuri ya Muungano wa